Moja hadi 168 kabla ya kuzaliwa kwake Kristo. Na ufalme ambao tuliangazia ulikuwa ni ufalme wa Kirumi ambao unaanza kutawala kuanzia mwaka wa 168. Roma ya kishenzi inachukua ushukani, na ndiyo sababu unaposoma Danieli 7:23 inatuambia maneno haya.
7:23 kitabu ni cha Danieli.
Nipe habari, soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne.
Huyu mnyama wa nne. Kwa hivyo tuliangazia ufalme wa nne ambao ulikuwa ni ufalme wa Kirumi chini ya uongozi wa Makaisari. Endelea.
Inasema hivi, huo ufalme utakuwa ufalme wa nne.
Ehe.
Utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote
Teremuka. Ehe. Tukaangazia jinsi ambavyo Roma imekula dunia yote.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Endelea. Endelea. Teremuka.
Inasema na habari za zile pembe 10,
Soma. Na habari ya hizi pembe 10
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Biblia inasema wanaondoka wafalme 10
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na kuna ufalme ambao unainuka baada ya wale wafalme wa 10.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, na atawashusha wafalme watatu
Teremuka. Jambo la kwanza ni anashusha wafalme ngapi?
watatu, na atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Teremuka. Tukaangalia jinsi ambavyo ananena maneno kinyume cha Mungu. Endelea.
na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Na watakatifu wa Mungu wanateswa chini ya mikono yake.
na ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Na nini? Teremuka. Na kwa hivyo anafanya mambo yake yote kwa kipindi cha miaka 3.5, yaani wakati nyakati mbili na nusu wakati. Sikia, tuliangazia na tumeona jinsi ambavyo system hii inanena kinyume cha Mungu, yaani baada ya Roma ya kishenzi. Nilikwambia kwamba Roma ya kidini inachukua ushukani, naye ananena kinyume chake aliye juu. Paulo anamuita mpinga Kristo kwa sababu anapinga sera za Mungu. Mwalimu, Wathesalonike ni wa pili.
Na liko pale
Wathesalonike ni wa pili 2 mstari wake ni wangapi? Watatu. Inasemaje?
3 inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Ehe. Haitakuja. Nataka kuambia Yesu hatarejea isipokuja kwanza ule ukengeufu.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Biblia inasema ya kwamba anaitwa mtu wa kuasi.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu, hata kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu.
Teremuka. Anaitwa nani? Pingamizi. Juu hata kuketi yeye, yani anachukua sehemu ya Mungu duniani. Yani nilikwambia kwamba anachukua sehemu ya Mungu duniani. Yeye siyo shetani, bali anatenda kwa mfano wake shetani. Mwalimu, soma mstari wake ni wa 9.
Na inasema yule ambaye kuja kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
Inasemaje? Teremuka. Yaani ni kwa mfano wa kutenda kwake nani?
Shetani.
Shetani. Sikia. Yaani shetani alikuwa mdanganyifu tangu zamani, na hivi leo tunapoongea, nataka kuambia kuna system ambayo inachukua sehemu ya shetani. Yaani anafanya mambo yake yote kama yule mwovu shetani. Mwalimu, Wakorintho ni wa pili.
Na ndiyo
Wakorintho ni wa pili 12, 11 mstari wake ni wa 13.
11:13.
Anza 14 ndio watu wapate kuelewa.
Wakorintho ni wa pili 11:14.
Ehe. Ehe.
Maandiko inasema hivi, liko pale, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Inasemaje? Nipe habari. Si ajabu. Nataka kuambia shetani akimjia Kristo alikuja kama malaika wa nuru.
Naam,
Yaani alikuja kama malaika wa nuru, akang'aa, akaanza kuongea na Kristo ili kwamba apate kumjaribu Kristo. Yaani hata Shetani anajigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Teremuka.
Inasema, wala si neno kubwa, wala si neno kubwa.
Ehe, si neno kubwa. Eh.
Gani sasa hapa? Haya, 11:14.
Aya, soma. Ehe, si ajabu.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Sio neno kubwa Yaani wanajigeuza wanakuwa mfano wa watumishi wa haki. Jambo la kushangaza, anaitwa mpinga Kristo. Hawezi patikana White House ama State House. Hili ni jambo ambalo lazima tuelewe, hata msikitini, bali anakaa katika hekalu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na nilikwambia ya kwamba kuna system moja dunia nzima ambayo inachukua sehemu ya Mungu. Mwalimu, unajua kuna mambo mengine ya kushangaza dunia nzima.
Naam.
Wale ambao wanaandika historia wanasema hivi, kwa kurithi kwa makaisari kukaja kurithi kwa maaskofu kule Roma. Konstantino alipoondoka Roma, kiti chake alimwachia askofu. Kanisa la Kirumi Roma ikaanza kutawala dunia nzima chini ya uongozi wa askofu. Na jambo la kushangaza, wakachukua sehemu ya Mungu na sifa za Mungu. Yaani Mungu ana sifa zake na hawezi mwachia mtu yote sifa zake. Kitabu cha Isaya 42 mstari wake ni wa 8.
42:8 Isaya.
Biblia takatifu inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, nasoma katika jina lake Yesu Kristo.
Ehe, barikiwa.
42:8 inasema, mimi ni Bwana,
Inasemaje? Mungu anasema yeye ni Bwana, ati ndilo teremuka, na utukufu wake
ndilo jina langu, jina langu na utukufu wangu, utukufu wangu sitampa mwingine.
Kwa hivyo sifa ya kwanza ya Mungu ni kwamba ana utukufu wake na hatampa yeyote. Sikia, hiyo ni sifa ya Mungu, yaani ana utukufu wake na hatampa yeyote utukufu wake.
Ndiyo.
Sifa ya Mungu ya pili ni hili. Mwalimu, si tuende Luka 5:21.
Na Luka 5:21.
Nikwambie sifa ya Mungu ya pili ni gani? Soma.
5:21 kitabu ni cha Luka, maneno ya Kristo haya.
Ehe. Haya, soma.
5:21.
Nipe habari.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Basi nani? Ati anasema maneno ya nini?
Ya kukufuru.
Teremuka.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ati ni nani awezaye kusamehe dhambi
isipokuwa Mungu peke yake?
ati isipokuwa nani?
Mungu peke yake.
Kwa hivyo ni Mungu pekee ana uwezo wa kusamehe dhambi. Hivi leo mwalimu, ati mtu akitenda dhambi anaenda kuchungulia mahali alafu anaanza kusema dhambi yake yote
Na anaenda kuombewa kwa sengenge, ati jana niliiba kuni za kanti, na
Bwana. Alafu akishamaliza kusema hayo yote, kuna mzee anachukulia hapo, alafu anamwambia nini?
anaambiwa ndio anajua kujafyekwa, anamwambia uchukue slasha na ufyeke shamba yote na umesamehewa dhambi.
Shamba mzima. Yaani hivyo ndivyo mwanadamu anachukua sehemu ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake.
Ndiyo.
Hivi leo watu wanakumbwa na shida, wanaendea wanadamu wenzao ili kwamba wapate kutatuliwa shida zao. Mwalimu, waraka wa pili wa Yohana.
Na 2:1 inasema, watoto wangu, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Haya, nipe habari, nipe. Watoto wangu, ili ehe,
Na kama mtu akitenda dhambi,
kama mtu atatenda dhambi,
kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
tunaye nani? Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kusamehe nini?
Dhambi.
Aya, sikia, yaani mwanadamu anachukua sehemu ya Mungu duniani. Huku ndiko kunaitwa kukufuru. Mwanadamu anapochukua sehemu ya Mungu duniani, na Mungu hawezi mpatia mwanadamu sehemu yake yoyote. Mwalimu, Isaya 48 mstari wake ni wa 11.
Na 48:11, 48:11.
Nipe habari.
Ehe.
Kitabu ni cha Isaia. Maneno mazito hayo mtumishi.
Haya, soma.
Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, je, nitatenda haya?
Je,
Je, litiwe unajisi jina langu?
Je, Litatiwa unajisi jina la Mungu?
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Hawezi mpatia mtu yote utukufu wake. Sasa mwalimu, unajua kuna mambo ya ajabu, na nilikwambia sio tu kuchukua sehemu ya Mungu, hata ibada, hata ibada hii ambayo tunataka kuangazia leo, hii inaitwa ibada, ibada.
Naam.
Ibada. Wanadamu imefika mahali ambapo wanamwabudu mwanadamu mwenzao. Imefika mahali heshima ya Mungu imetoweka kabisa. Yule ambaye anahitaji ibada ni Mungu peke yake.
Ndiyo.
Ndiyo sababu unaposoma Zaburi 95 mstari wake ni wa 6, Biblia inatuambia maneno haya.
Niko hapo. 95:6 Zaburi.
Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje?
95:6 Zaburi.
Soma.
Njooni tuabudu.
Ati njooni tuabudu, Teremuka, Tusujudu,
Njooni tuabudu. Tusujudu. Tupige magoti mbele za Mungu aliyetuumba.
Ati tupige magoti mbele za nani?
Ya Mungu aliyetuumba.
Umemaliza?
Ndiyo.
Sikia, yaani ibada ni kwa Mungu peke yake. Hili ni jambo ambalo lazima tuelewe. Lakini wanadamu wamebadilisha ibada ya kweli, wanawaabudu na wanawaheshimu wanadamu wenzao hata kumshinda Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu Yeremia anasema hivi, unaposoma kitabu cha Yeremia 17 mstari wake ni wa 5. Yeremia ni 17 mstari wake ni wa 5. Leo tunataka kuangazia jambo moja ambayo ni muhimu na swali ambalo tuko nayo siku ya leo, je, sheria ya Mungu i mashakani? Yaani je, sheria ya Mungu i mashakani? Mwalimu, umefika pale?
Naam. 17:5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa, Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Inasemaje? Bwana asema hivi, amefanya nini? Yeye Yaani anamfanya mwanadamu kuwa nini?
Kinga yake,
Kinga yake.
Lakini moyoni,
Amemwacha nani?
Amemwacha Mungu.
Amemwacha Mungu, anamfanya mwanadamu kuwa ni kinga yake. Yaani huyo amelaaniwa. Sasa sikia mwalimu, swali, je, sheria ya Mungu i mashakani?
Swali.
Danieli ni 7:25. Nataka kuonyesha je, sheria ya Mungu imebadilishwa au majira ya Mungu yamebadilishwa? Biblia inasemaje?
Inasema hivi, 7:25 Danieli.
Ehe. Ehe.
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Soma. Tumeangalia jinsi ambavyo ananena kinyume chake aliye juu.
Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na nitakwambia jinsi ambavyo watakatifu walipitia kipindi cha mateso katika kipindi cha zama za giza. Endelea.
Inasema atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, Naye ataazimu kubadili majira,
Naye Endelea. Ati atazimu kubadili nini?
Majira Na sheria.
Na nini? Je, wajue ya kwamba majira ya siku na sheria yamebadilishwa na mwanadamu? Yaani mwanadamu anafanya uumbaji vizuri, lakini yaani Mungu anafanya uumbaji vizuri, lakini mwanadamu anakuwa mkatili, anabadilisha mambo ya Mungu. Sikia, Mhubiri anasema hivi. Mhubiri ni 7:29.
Mhubiri.
Nataka kuambia, je, majira ambayo tunayatumia yamebadilishwa ama hayajabadilishwa?
7:29.
Inasema kitu gani?
Hiyo ni Ecclesiastes.
Ehe.
7:29 inasema, Tazama, tazama ili tu nimeliona.
Soma. Tazama. Mungu anasema tazama, Mhubiri anasema tazama ili tu nimeliona.
Mungu
Amen.
amemfanya mwanadamu mnyofu,
Yaani Mungu alimuumba mwanadamu amenyooka, lakini
lakini wamebuni mavumbuzi mengi, Mavumbuzi mengi, Mavumbuzi mengi.
ati wamebuni nini? Ati wamebuni nini? Je, wajue ya kwamba mambo ya Mungu yamebadilishwa? Sikia, Yaani inawezekana mtu akabadilisha majira ya siku, yaani majira ya siku na sheria ya Mungu. Hilo ndilo swali. Inawezekana mtu akabadilisha majira ya siku. Sikia, hivi ndivyo majira ya Mungu yalivyo. Mwalimu, twende kitabu cha Zaburi 19, anza mstari wake ni wa kwanza.
Naam. 19:1 Zaburi inasema, mbingu zahubiri utukufu wako,
Inasemaje? Ehe. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
na anga linatangaza kazi ya mikono ya Mungu.
Mchana husemezana na mchana, husemezana na mchana.
Ati mchana inafanya nini? Yaani mchana inaongea na mchana,
Usiku hutolea usiku maarifa,
na usiku inamtolea usiku nini?
maarifa.
Teremuka.
Hakuna lugha wala maneno.
Unajua ikifika asubuhi hakuna mtu atakwambia unajua ni mchana, amuka. Hakuna. Na ikifika usiku hakuna mtu atakwambia ni usiku, sasa teremka. Sikia inasemaje Biblia?
Inasema hivi, sauti yao imeenea duniani mwao,
Soma. Ai, sauti yao imeenea duniani mote,
sauti yao isikilikani.
yaani huwezi sikia,
Sauti yao imeenea dunia mote,
lakini imeenea duniani mote.
na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Hata misho ya ulimwengu. Sasa nani aliyeleta majira na kusudi la majira ilikuwa ni kitu gani? Mwalimu, si tuende kitabu cha Mwanzo.
Naam. Kwa kitabu cha Mwanzo aya yake ya kwanza
Mwanzo ni 1. Biblia takatifu inasemaje? Mwanzo ni 1, anza mstari wake ni wa 14, inasemaje?
14 inasema hivi, Mungu akasema, na iwe mianga kati ya anga na mbingu,
Soma. Ehe. Ati iwe mianga kati ya anga na mbingu,
ili tenge kati ya mchana na usiku,
ati inatenga kati ya mchana na nini?
na usiku, na iwe ndiyo dalili na majira,
Teremuka. Iwe ndiyo dalili na nini?
na majira, na siku na miaka,
Ya majira. Ati na siku na nini?
na miaka, na miaka.
Na nini? Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu,
Inasemaje? Iwe ndiyo mianga katika anga la nini?
la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
Teremuka. Itie nuru juu ya nchi.
Ikawa hivyo.
Teremuka.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Sasa Mungu kwa hekima yake akafanya mianga miwili mkubwa.
ule mkubwa utawale mchana
Ile mkubwa ambayo inaitwa jua inatawala mchana,
na ule mdogo utawale usiku,
na ule mdogo unatawala nini?
usiku.
Usiku.
Na nyota pia Mungu akakiweka katika anga la mbingu,
Ehe. Akaziweka zote katika anga la nini?
la mbingu.
Sasa mwalimu, baada ya kufanya mambo haya yote, nataka kuonyesha.
Naam.
Soma mstari wake ni wa 4, inasemaje?
Mstari wa 4 inasema, Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema,
Nipe habari. Mungu akaona nuru ya kuwa ni nini?
ni njema.
Teremuka.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga nuru na giza,
Mungu akaita nuru mchana, mchana, na giza akaliita usiku.
akaita nuru nini? Teremuka. Na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
siku moja.
Ati siku ngapi?
Moja.
Yaani inakuwa jioni, inakuwa asubuhi, hiyo ni siku ngapi?
Moja.
Kwa hivyo siku inaanza wakati gani?
Inaanza jioni, asubuhi.
Alafu inaisha wakati gani?
Yaani siku moja iko na mchana wake na usiku wake.
Lakini kwa sababu mwanadamu ni mkatili, hivi leo hata saa ambayo tunatumia, hii saa ambayo tunatumia, watu wamechanganyikiwa. Ati mtumishi, ukiona imeandikwa 1, unasema ni saa ngapi?
Yes. Ikiandikwa moja unaambiwa hiyo ni saa 7.
Na ukiona imeandikwa 7 unasema ni saa ngapi?
Hiyo ni saa 1.
Yaani si tuko nyuma ya masaa ya Mwenyezi Mungu karibu masaa 6. Hivi leo Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Yaani siku inaanza jioni alafu mchana. Mwalimu, si usome mstari wake ni wa 6, inasemaje?
Naam. Mstari wake ni wa 6 inasema hivi, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, ili likayatenge maji na maji.
Inasemaje? Ehe.
Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Ehe. Teremka.
Ikawa hivyo.
Ehe.
Mungu akaliita lile anga mbingu.
Na nini?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, Ikawa asubuhi, Siku ya ngapi?
Siku ya pili. Ya pili.
Ya pili. Yaani siku inaanza jioni. Sasa mtu ataniuliza hii siku inaanza jioni ni saa ngapi? Kwa sababu masaa ya wanadamu inaanza saa 6 ya usiku.
Naam.
Masaa ya wanadamu inaanza saa, na ukitaka kujua hivyo unangojea tarehe 1 ama Christmas.
Ndio. Naam.
Mtu anakaa hivi macho Hadi saa 6 anangojea siku ipite.
mpaka saa 6. Ndio.
Anakaa macho na anatazama, alafu ikibakia sekunde 10 unasikia kila mtu anaanza kuhesabu.
Naam. 9, 8, 7, 6, 5,
Unasikia tu kila mtu anajitayarisha.
3, 2, 1.
Nuru.
Saa 6.
Saa 6. Yaani watu wamekaa macho saa 6 ya usiku, wamekodoa macho, bado wanasubiri, yaani wanaangalia wakati. Sikia, saa 6 ya usiku. Na mtu ataniambia tunajua hata hiyo ni jioni. Mwalimu, si tusome Marko.
Naam. Ndio.
Tujue jioni, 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 tukisema jioni, jioni masaa yanaanza saa ngapi?
Waelewe.
Kitabu cha Marko ni 1 mstari wake ni wa 32. Inasema
1:32 Marko. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Hata kulipokuwa jioni.
Hata kulipokuwa jioni.
Kulipokuwa jioni.
Endelea.
Na jua limekwisha kuchwa.
Limekwisha kuchwa.
Walikuwa wakimleta wote waliokuwa wawezi.
Asante sana. Yaani wakati jua linapotua, hiyo ndio tunaita jioni. Kwa hivyo masaa yanaanza jioni. Hivi leo, yani mambo hata ambayo yanahusu usiku na mchana, watu wamechoka nayo. Inafika wakati wa usiku, mwalimu.
Naam.
Wakati wa usiku.
Ndio.
Wakati watu wanafaa kuenda kupumzika.
Naam.
Watu ndio wanaamuka wanaenda wapi?
Kazi.
Ati uchumi ni mbaya. Hivi leo kuna watu hawalali.
Naam. Watakufa
Na hata Yesu alijua mbona alitenga mchana na usiku.
Ndio.
Yesu, wewe ulitenga mchana na usiku kwa sababu gani? Mwalimu?
Yohane 11:9.
Haya, soma 9 mstari wake ni wa 4. Inasemaje?
9:4. Na pia tutasoma 11.
Haya, nipe habari.
Inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
Inasemaje? Yaani watu wanafanya kazi maadamu ni wakati gani?
Ni mchana.
Teremuka.
Usiku waja.
Usiku waja.
Usiku waja.
Usiku waja.
Asipoweza mtu kufanya kazi.
Asipoweza mtu kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kwa hivyo kazi watu wanafanya wakati gani?
Mchana.
Usiku watu wanafanya nini?
Wanalala.
Wanapumzika. Endelea.
11:9 Yohana.
Nipe habari.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Je, ni Si 12? Swali. Yaani watu wamechoka kupumzika, wengine wanaamka mapema mapema mapema. Unajua ukifika marikiti asubuhi, asubuhi ya saa 8 utashangaa wengine wamerauka
Ndio. Asubuhi Naam.
na wengine wanapumzika. Yaani watu hawana wakati wa kupumzika.
Hawalali.
Na unajua jambo la kushangaza, watu wanang'ang'ana kutafuta fedha, wanang'ang'ana kutafuta fedha, wanang'ang'ana kutafuta fedha na hakuna matokeo.
Ndio. Hawang'ang'ani kutafuta Mungu hivyo.
Hagai 1:6.
Mungu hawamtafuti hivyo.
Wacha tuulize kama ni hiyo, kama sio hiyo tutaendelea. Sikia, Biblia inasema hivi, jinsi watu wa Mungu walivyo na nyakati ambazo tunaishi. Biblia takatifu inasemaje?
Wacha nifike pale.
Haya, fika humo.
Kanajificha huko.
Imejificha tu hapo.
Hapa hapa tu.
Sikia. Na ndiyo sababu wengi wanachanganyikiwa kuhusu wakati ambapo usiku unaanza.
Hata yani, unajua kando hata na kubadilisha ya kubadilisha mambo haya yote, hata majina ya siku, nataka kuambia siku ya leo yalibadilishwa.
Tafutia Hagai Eh.
Mambo ya Mungu yamebadilishwa, lakini wengi wasipate kuelewa. Umefika pale?
Niko hapo.
Inasemaje?
Hagai 1:6 inasema hivi: Mmepanda mbegu nyingi,
Inasemaje? Sikia, watu wanapanda mbegu nyingi, lakini wanavuna nini?
mkavuna kidogo, Kidogo.
Teremuka.
Mnakula, lakini hamshibi.
Wanakula, lakini hawafanyi nini?
Hawashibi.
Teremuka.
Mnakunywa, lakini hamkujazwa na vinywaji.
Wanakunywa, hawezi jazwa na vinywaji.
Mnajivika nguo, lakini hapana aonaye moto.
Yaani watu bado wanahisi baridi.
Ndiyo.
Endelea.
Na yeye apataye mshahara
Yeye ambaye anapata mshahara
apata mshahara ili kuitia katika mfuko uliotoboka toboka.
Ukimuuliza hata nisaidie 50, anakwambia ni kubaya, Anakwambia ni kasongo.
Na anaamuka saa 8.
Yaani kila kitu, tabu yote ni nani?
Kasongo.
Hata kama ni shida yako unapatia nani?
Kasongo. Umepika ugali kaungua, Kasongo.
Bwana. Yaani shida zote za mwanadamu ni nani analeta?
Kasongo.
Kitu ambacho dhambi ambayo inaleta dunia hii hakuna mtu ambaye anaweza suluhisha. Mwalimu, Isaya 24 mstari wake ni wa 19.
Naam. Isaya 24
Mstari wake ni wa 19.
19 inasema hivi. 24:19 Isaya.
Soma.
Dunia kuvunjika Inavunjika sana.
Imefanya nini? Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Dunia kupasuka Imepasuka sana.
Amen. Teremuka.
Dunia kutikisika Imetikisika sana.
Amen. Endelea.
Dunia inalewalewa kama mlevi
Dunia inalewa kama mlevi
na inawayawaya kama machela,
na inawaya kama machela.
Na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala itainuka tena.
Wala Yaani dunia hii Biblia inasema inaanguka wala haitainuka tena. Mbona inaanguka na haitainuka tena? Mstari wa 5 inasemaje?
Mstari wake ni wa 5.
Nipe habari.
Inasema hivi, kitabu cha Isaia. Tena dunia imetiwa unajisi
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanayoikaa.
kwa watu wanaoikaa, Kwa maana wameziasi sheria.
Ati wameziasi nini?
Sheria.
Ati wameziasi nini?
Wameziasi sheria.
Wameziasi sheria, wamebadili agano la Mungu,
Wameibadili amri.
Wamebadili amri, neno la Mungu limebadilishwa. Watu wamebadili amri ya Mungu. Paulo anateta, anasema hivyo Wakorintho ni wa pili 2:27. Wakorintho ni wa pili 2 mstari wake ni wa 27. Paulo ananena hivi, anasema, soma Wakorintho ni wa pili 2 mstari wake ni wa 27. Biblia Takatifu inasemaje?
Wakorintho wa pili 2:27. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Soma.
Wakorintho wa pili
2 2 2, uko 2?
Naam.
Uko wapi?
Wakorintho wa pili
2:27 inasemaje? Oh, sawa. Haya, wacha tusome ingine. Yeremia 8 mstari wake ni wa 7. Inasema kitu gani?
8:7 Yeremia.
Biblia Takatifu inasemaje?
Inasema, Koikoi, koikoi angani, ajua nyakati zake zilizoamriwa.
Soma. Koikoi ajua Endelea.
Na ua na mbayuwayu
Na huwa na mbayuwayu
na korongo huangalia wakati wa kuja kwao.
Endelea.
Bali watu wangu hawazijui amri za Bwana, Hawazijui amri za Bwana.
Lakini watu wa Mungu hawazifanyi nini? Teremuka.
Mwasemaje?
Anauliza swali, mwasemaje?
Sisi tuna akili
Yaani sisi tuna akili
na torati ya Bwana tu pamoja nasi.
Endelea.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Yaani imefanya neno la Mungu kuwa uongo. Mambo ya Mungu yamebadilishwa hivi leo. Mwalimu, unajua kando na majira, hata majina ya wiki siku ya leo ukiangazia ni tofauti na jinsi ambavyo Mungu alifanya uumbaji. Unajua Mungu anapofanya uumbaji alikuwa na siku ya kwanza, ya pili, Ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Na nilikwambia Wayunani ni watu wa ajabu, kwa sababu walikuwa wakifanya hii ibada wakapatia majina ya wiki, majina ya wiki.
Naam.
Kila siku ilikuwa na jina lake kulingana na ibada. Siku ya kwanza sun worship, siku ya pili moon worship, siku ya tatu Mars, Mercury, siku ya tano, sita Venus, na siku ya saba Saturn. Hao ni Wayunani. Kwa hivyo siku ya kwanza walipatia jina Hemera Helios, siku ya pili Hemera Selene, siku ya tatu Hemera Harios, siku ya nne Hemera Armo, na siku ya tano Hemera Dios, siku ya sita Hemera Aphrodite, na siku ya saba Hemera Krono. Warumi nao wanapochukua ushukani, sikia, hata wabadilishi chochote, ibada hii yote wakapatia majina jinsi yalivyopewa na Warumi. Sikia, siku ya kwanza wakaita Dies Solis, yaani siku ya ibada ya jua. Siku ya pili Dies Luna, siku ya tatu Dies Tiu, siku ya nne Dies Wadena, siku ya tano Dies Thor, na siku ya sita Dies Frigg, na siku ya saba Dies Saturni. Yaani maana yake Solis inamaanisha sun god, Luna inamaanisha moon god. Siku ya Tuesday ni god of war, kisha god of wisdom, thunder god, nature goddess and weather god. Yaani hii ilikuwa ni ibada ya miungu kijinsi ilivyo. Waingereza nao ni watu wa ajabu, wakayapatia majina kulingana na hayo hizo siku zote. Siku ya kwanza Sunday, siku ya pili Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Na majina hayo hata siku ya leo tumeyazoea, kando na kuwa majina ambayo ni ya miungu. Yaani mambo ya Mungu yanabadilishwa polepole, yanabadilishwa polepole, hata watu ambao wanaitwa kwa jina la Mungu wasipate kuelewa. Hii siyo hoja, hoja ni hii. Hata kando na kubadilisha majina ya Mungu, hata majira ya Mungu wanasema ya kwamba hata sheria ya Mungu ilibadilishwa. Sikia, hiki kitabu kinaitwa Decretal de Translate Episcopal Cup. Wanasema the Pope's power to change times, to abrogate laws and to dispense with all things, even the precept of Christ. Yaani ana uwezo wa kubadilisha mambo hayo yote, na ndiyo sababu hata kalenda ambayo tunayatumia inaitwa the Gregorian calendar. Majira ni sawa, inaweza badilishwa. Majira ni sawa, wanaweza guza jinsi ambavyo wanataka, lakini je, watu wa Mungu watasimama katika ukweli ili kwamba wasipate kuangamia katika dhambi? Sikia, Biblia inatuambia hivi, kitabu cha Yohana ni 8 mstari wake ni wa 32. Biblia takatifu inasemaje?
Kitabu cha Yohane Yohana 8,
Yohana 8 mstari wake ni wa 32. Biblia inasemaje?
Maneno ya Kristo hayo.
Ehe,
8:32 inasema, Inasema hivi, wacha nifike pale.
soma. Basi fika pale usome. Inasemaje?
Inasema Tena mutaifahamu kweli, na nayo hiyo kweli itawaweka huru, Itawaweka huru.
Soma. Tena tutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli ati itatuweka nini? Mungu anataka tujue yaliyo kweli, nayo ile kweli itatuweka huru. Na hii kweli tunaipata wapi, mwalimu?
Na
Yohana ni 17 mstari wake ni wa 17.
Inasema, watakase kwa hiyo kweli,
Inasemaje? Tuwatakase kwa hiyo kweli.
Watakase kwa hiyo kweli, Neno lako ndio kweli.
Teremuka. Neno la Mungu Nataka kuambia ya kwamba neno la Mungu ndiyo kweli. Ikiwa tunataka kujua kama tunaenenda kwa sheria ya Mungu ama katika neno la Mungu, yaani tunaenenda kwa njia ya Mungu, hii kweli yote tutapata katika neno lake. Swali lililoko kuu, je, sheria ya Mungu hii mashakani?
Kama wana uwezo wa kubadilisha majira, je, sheria ya Mungu hii mashakani? Usikose kesho, tusimame. Kama binadamu ana uwezo wa kubadilisha majira.